Wapi?
Simba Kocha Fadlu.
Hmm?
Kocha Fadlu yupo au hayupo?
Ndani ya benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Tumetoa off kwa vijana wetu leo juma ngapi leo? Leo Jumapili na kesho Jumatatu.
Jumapili.
Jumanne timu inarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya Alhamis. Kwa hiyo wapo wengi ambao wameshukia ama wameishia Afrika Kusini kwa sababu ya kuenjoy off ya siku mbili hizi, na ndio maana hapa hamjamuona Rushine De Reuck, hamjamuona Neo Maema, hamjamuona Coach Fadlu wala wasaidizi wake wote ambao ni raia wa Afrika Kusini.
Akiwemo Kocha Fadlu eh?
Wamebaki Afrika Kusini majumbani kwao wakimalizia off ya siku mbili hizi. Kesho wanarejea kazini. Kwa hiyo hadi kufika kesho, kama kutakuwa kuna taarifa yeyote kuhusiana na jambo hilo, tutawapa taarifa hiyo rasmi, lakini kwa sasa hiyo ndiyo hali ilivyo.
Inshallah.
Karibu taarifa kwa umma.
Mmemaliza maswali yenu?
Unatuagaje?
Niko free kuondoka sasa.
Unatuagaje?
Eh?
Semaji, tumalize na hili.
Tutafutane kuanzia Jumanne.
Kwanza Jumanne.
Tumalize na hili semaji.
Eh?
Msimu uliopita kimataifa mlishia hatua ya fainali. Sasa hivi mpo ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini target yenu msimu huu kimataifa?
Target yetu kimataifa msimu huu ni kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa Afrika kikomo chetu cha mwisho kwa miaka ya huko nyuma imekuwa ni robo fainali. Kwa mwaka huu tunataka kuvuka kiunzi cha robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Fainali tuliocheza msimu uliopita ni ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kitokea mwaka tumerejea kwenye kombe la shirikisho, malengo yake itakuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kwenye ligi ya mabingwa huku malengo yetu tunakwenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Ngazi ya mwisho ambayo tulihishia ni ngazi ya robo fainali. Mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunaitaka nusu fainali. Na kwa namna ambavyo nimeiona Simba yangu jana pale Francistown kwenye mechi ya kwanza, nusu fainali mwaka huu naiona. Namna ambavyo timu imecheza kwa kiwango bora kweli kweli, namna ambavyo timu imecheza kwa nidhamu ya hali ya juu hasa hasa, namna ambavyo mpinzani alikuwa. Wewe unamshtua nini? Eh?
Nilikuwa namuona.